DW Habari za Afrika.
Goma. Takribani watu 15 waliuawa hapo jana Jumatatu baada ya waasi wa M23 kufanya mashambulizi makubwa katika eneo la Rutshuru kwenye jimbo la mashariki la Kivu Kaskazini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Eneo hilo la mashariki mwa Kongo linakabiliwa na mgogoro huku maelfu ya watu wakilazimika kukimbilia usalama wao kutoka kwenye eneo hilo. Mapigano kati ya waasi wa M23 na wanajeshi wa serikali ya Kongo yamepamba moto katika siku za hivi karibuni katika maeneo ya Rutshuru na Masisi. Taarifa zaidi zinasema usafiri kuelekea Goma, mji mkuu wa Kivu Kaskazini, umekatishwa. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Umoja wa Mataifa na nchi za Magharibi zinaituhumu Rwanda kuwa inawaunga mkono waasi hao wa M23 katika jitihada zake za kudhibiti rasilimali za madini. Serikali ya Rwanda inakanusha vikali madai hayo. Accra. Rais wa Ghana Nana Akufo-Addo amesema muswada wa kupinga jamii ya watu wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja uliopitishwa na bunge wiki iliyopita bado haujafikishwa mezani kwake. Lakini katika maoni yake ya awali kuhusu kupitishwa kwa muswada huo, Rais Akufo-Addo amesema Ghana haitarudi nyuma katika kusimamia haki za binadamu na ameongeza kuwa muswada huo umepingwa katika mahakama ya juu. Wizara ya fedha nchini Ghana imesema ikiwa mswada huo utapitishwa na kuwa sheria, unaweza kusababisha hasara ya dola bilioni 3.8 katika ufadhili wa Benki ya Dunia kwenye kipindi cha miaka 5 hadi 6 ijayo. Wizara ya fedha pia imefahamisha kuwa sheria hiyo ikipitishwa itavuruga mkopo wa shirika la fedha duniani IMF wa dola bilioni 3 kwa nchi hiyo. Wiki iliyopita bunge la Ghana lilipitisha muswada huo ambao ni mmoja kati ya miswada mikali zaidi barani Afrika. The Hague. Mahakama ya Kimataifa Uhalifu ICC inatarajiwa kufanya vikao mwezi Oktoba ili kuthibitisha mashtaka yanayomkabili mbabe wa kivita wa Uganda Joseph Kony ambaye amekuwa akiukwepa mkono wa sheria kwa takriban miongo miwili. Mahakama hiyo ya ICC yenye makao yake mjini The Hague ilitoa hati ya kukamatwa Kony na makamanda kadhaa wakuu wa kundi la waasi la Lord's Resistance Army tangu mwaka 2005. Kundi hilo liliendesha utawala wa kigaidi kaskazini mwa Uganda mwanzoni mwa miaka ya 2000. Joseph Kony mwenye umri wa miaka 62 anatuhumiwa kufanya makosa 36 ya uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya ubinadamu, huku waasi wake wakilaumiwa kwa kuwateka nyara wavulana na wasichana wadogo na kuwageuza kuwa askari watoto au watumwa wa ngono. Mnamo mwaka 2021 ICC ilimtia hatiani Dominic Ongwen na kumhukumu kifungo cha miaka 25 jela kwa makosa ya uhalifu wa kivita na binadamu. Ongwen ni kamanda ambaye utotoni mwake alitumika kama mwanajeshi wa kundi la waasi la Lord's Resistance Army. Washington. Marekani imemwekea vikwazo rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa pamoja na viongozi wengine wakuu nchini humo. Utawala wa Rais Joe Biden wa Marekani pia umeziwekea vikwazo kampuni tatu za nchini Zimbabwe. Agizo hilo linajumuisha kuzizuia mali zote wanazomiliki nchini Marekani na pia linawazuia kufanya safari zisizo rasmi kwenda nchini humo. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema hatua hizo mpya ni sehemu ya sera yenye nguvu inayolenga zaidi ya vikwazo kwa Zimbabwe, huku akielezea wasiwasi wake juu ya kukithiri vitendo vya ukiukaji wa haki na ufisadi nchini Zimbabwe. Wakati huo huo, Marekani imeondoa vikwazo ilivyowekewa Zimbabwe mnamo mwaka 2003. Serikali ya Zimbabwe imepongeza kuondolewa kwa vikwazo hivyo vya zamani ambavyo imekuwa ikivilaumu kwa muda mrefu kwa kusababisha uchumi kuwa mbaya katika nchi hiyo ambayo ina viwango vya juu zaidi vya mfumuko wa bei duniani. Na hatimaye ni Berlin. Waziri wa maendeleo wa Ujerumani Svenja Schulze ameonya kuwa ugaidi na malengo ya Urusi yanatishia amani ya kanda ya Sahel katika eneo la kusini mwa jangwa la Sahara. Schulze ametoa kauli hiyo wakati akianza ziara nchini Burkina Faso na Benin kwa mazungumzo ya kisiasa jana Jumatatu.
Schulze amekuwa waziri wa kwanza barani Ulaya kuizuru Burkina Faso tangu yalipotokea mapinduzi ya kijeshi mwezi Septemba mwaka 2022 yaliyomweka madarakani Ibrahim Traore kuwa kiongozi wa taifa hilo. Waziri Schulze ni mwenyekiti wa muungano wa Sahel ulioundwa na Ujerumani, Ufaransa na Umoja wa Ulaya ili kuyasaidia mataifa ya ukanda huo wa Sahel. Ujerumani pia ndiyo mfadhili wa nne mkubwa wa muungano huo. Mwisho wa habari za Afrika kutoka DW.